Zaidi ya wakazi 13,700 katika mikoa ya Pwani na Morogoro wameanza kufaidika na miradi mipya ya maji iliyozinduliwa.
Hatua hiyo inakuja baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa visima 55 vya maji katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani na Kilosa mkoani Morogoro kwa ajili ya kuwapatia maji safi na salama wananchi, ambapo wilaya ya Kisarawe imepata visima 30 vinavyohudumia wananchi 6250. Wilaya ya Kilosa imepata visima 25 vinavyohudumia wananchi wapatao 7540. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya visima hivyo jana katika kijiji cha Manerumango mkoani Pwani, Waziri wa Maji Profesa Jumanne Maghembe alisema hatua hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya mikoa hiyo na taifa kwa ujumla.
Pamoja na mradi huu, huduma ya maji imeendelea kuboreshwa kote nchini kupitia programu ya maendeleo ya maji. Na wakati tunaanza kutekeleza programu hii kwa nguvu zaidi mwaka 2012, wananchi wanaoishi vijijini nchini kwetu walikuwa wanapata maji kwa asilimia 40 hivi.
Kwa upande wake, balozi wa Jamhuri ya Serikali ya Watu wa China Dr. Lung Yunking amesema wataendelea kutoa ufadhili si tu katika sekta ya maji bali katika sekta nyingine muhimu.
提供技术。
Na Wizara ya Maji inaweza kutoa mpango na ufundi wa kazi hiyo.
中国政府
Na serikali ya China inaweza kutoa mashine kwa kazi hiyo.
Naye mbunge wa Kisarawe Bwana Suleiman Jafo ameishukuru serikali ya China pamoja na Wizara ya Maji kwa juhudi kubwa za kuwapatia wananchi wake maji safi na salama.
Tuna wilaya nyingi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tulipopiga kelele shida ya maji mlitusikiliza. Ndio maana hata tulipopata ufadhili kutoka Jamhuri ya Watu wa China mliona kwamba wilaya ya Kisarawe ni wilaya ya kuipa kipaumbele. Asanteni sana katika hilo.
Utekelezaji wa miradi hiyo ni uendelezaji wa programu ya maendeleo ya sekta ya maji ya WSDP ya uboreshaji wa maji kote nchini iliyoanza kutekelezwa tangu mwaka 2007. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.